Na miongoni mwa vitu ambavyo maybe watu wengi hawafahamu kuhusu klabu ya Simba katika kampeni ya 2025 2026, yani kuelekea katika msimu huo, simply msimu ujao, Simba ni kweli ilikuwa ikisuasua katika kukamilisha deals zake, lakini sasa hivi ipo active, wapo active sokoni, wanazikamilisha deals za nyota wao ambao wanawahitaji. Na kitu kikubwa zaidi, Simba ya msimu huu unaokuja inasajiliwa na kocha mwenyewe kwa maana ya Fadlu Davids. Yeye ndiye ambaye ana point wachezaji, lakini kama haitoshi anazungumza of course na agencies ambazo anafahamiana nazo kwa ajili ya kuleta nyota ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni timu ambayo inasukwa na kocha mwenyewe, tofauti na misimu mingine iliyopita. Of course ni utamaduni tu. Timu zimekuwa zikisajili wachezaji wakati mwingine bila ripoti ya mwalimu, au mwalimu anaweza ka pointi maeneo kwamba katika safu ya ulinzi nahitaji center backs wawili, nahitaji sijui mmoja atumie mguu wa kushoto, au nitahitaji kiungo, nitahitaji hizo. Lakini kwa Simba mambo yako tofauti kwa msimu huu. Kocha Fadlu Davids ndiye ambaye anafanya usajili. Sasa miongoni mwa majina ambayo yameleta mazungumzo mengi, imekuwa gumzo, watu wanazungumza sana, ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ambaye taarifa zinaeleza kwamba ameshamalizana na Simba, yeye pamoja na klabu, lakini pia klabu pamoja na klabu, kwa maana ya Singida pamoja na Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba ni nyota ambaye bado ana mkataba ndani ya kikosi cha Singida. Hivyo nyota huyu amezua gumzo. Kwa nini? Kwa sababu ya baadhi ya mahojiano yake ambayo amewahi kufanya huko nyuma, aliwahi kuweka wazi kwamba anahusudu siku moja kuja kucheza kwenye kikosi cha Young Africans ambacho ni wapinzani wakubwa wa Simba Sports Club. Lakini pia alizungumza juu ya mahusiano yake pamoja na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, akisema kwamba huyu ni kama baba yake. Kwa hiyo hivyo vitu vimeleta changamoto licha hivyo vyote. Sasa kwa sababu Fadlu Davids mwenyewe ndo anasajili na yeye ndo amepoint kwamba Jonathan Sowah anamhitaji ndani ya kikosi, hivyo basi uongozi wa Simba hauna namna, lazima ukamilishe hiyo deal ya Jonathan Sowah. Na wanamchukua Sowah kwa sababu Fadlu ana mpango wa kumuuza Leonel Ateba ambaye bado ana mkataba kwenye kikosi cha Simba, lakini tayari ameshapata timu ya Maghreb de Fez kutoka huko nchini Morocco. Lakini pia kuna timu nyingine za Libya nazo pia zimeonyesha interest ya kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Cameroon Leonel Ateba. Sasa tukienda kumwangalia Sowah na baadhi ya vitu ambavyo watu vimewapa changamoto, tukianzia hapo hapo kwenye hiyo kauli ya kusema kwamba Young Africans ni kama nyumbani na anatamani kwenda kucheza Young Africans. Kimsingi kauli hii ukiangalia between the lines unaona kwa namna moja au nyingine maybe imepeleka tashwishi kwa mashabiki wa Simba wakiona huyu ni mchezaji ambaye alikuwa na interest na Yanga na vitu kama hivyo. Lakini wachezaji wengi tu wapo na interest na klabu mbalimbali. Wapo wachezaji maybe wa Yanga wana interest na Simba, au Azam wana interest na Yanga, hivyo yani vice versa. Yes, lakini wachezaji hawasemi kwa sababu ya kuheshimu ile level of professionalism, kuona kwamba mimi nipo kwenye timu hii, nikisema nahitaji kucheza timu nyingine haisimami vizuri. Sasa mashabiki wa Simba hiki kitu walikipokea tofauti. Kwa hiyo hata hii deal ukiangalia, wapo baadhi ya mashabiki wanasema no, lakini wengine wana appreciate kutokana na ubora ambao yuko nao. Sasa nikwambie, Jonathan Sowah katika karia yake ya kucheza mpira hajawahi kucheza timu ya daraja la Simba, hajawahi kucheza klabu kubwa yenye mfano wa Simba. Amewahi of course klabu ambayo imemtambulisha kwenye soka ni Medeama ile ya Ghana, na alicheza pale. Alifanikiwa kuipa ubingwa pia, miongoni mwa wachezaji ambao walisaidia kwa daraja kubwa kuipa ubingwa ligi kuu ya Ghana 2022 2023. Yeye alikuwa miongoni mwa best players na ndo alikuwa top scorer wa timu, alifunga magoli 12 katika ile season. Of course top scorer alikuwa na goli 18, lakini alifunga goli 12. Baadaye sasa ukiangalia kwanza hapo kwa Medeama. Medeama ni klabu fulani hivi, of course ni ndogo tu, ni klabu ndogo ndani ya taifa la Ghana, licha kwamba mbeba huo ubingwa, lakini kwenye ligi ya Ghana klabu kubwa ni Heart of Oak pamoja na Asante Kotoko ambazo na zenyewe pia zimepoteza nguvu yake.
Yes, kwa hiyo Ghana ile mapenzi makubwa watu na mpira wao ndani, ile reaction kubwa za watu ni ndogo sana. Yaani hiyo heart pengine hata watu wengi hawaijui Heart of Oak wa huku maeneo mengine mengine ya Afrika, lakini wale ambao wanafuatilia sana mpira wa Afrika ndio uweze kujua Heart of Oak. Lakini tofauti na hapo, labda Asante Kotoko kidogo, kwa sababu ina jina. Asante Kotoko ni miongoni mwa maklabu makubwa yaliyojipublish vikubwa zaidi kwenye miaka ya nyuma huko. Ametoka hapo akawa amekwenda Libya. Libya alijiunga na kikosi cha Al Nassr. Yes, lakini hii Al Nassr ambayo alijiunga nayo ya Benghazi ni klabu ndogo miongoni mwa klabu ndogo. Of course ina daraja fulani hivi, wamewahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Libya, lakini unapozungumzia klabu kubwa za Libya unazungumzia klabu tatu. Klabu ya kwanza ambayo ndio greatest of all time ni Al Ittihad. Hii ndio klabu kubwa zaidi ndani ya Libya. Klabu nyingine ni Al Ahly, yes, ya Tripoli. Hii ni klabu kubwa, na klabu nyingine ni Al Ahly ya Benghazi. Hizi ndio klabu kubwa zaidi. Lakini hawa Al Nassr ni klabu of course inafanya vizuri, imeleta ushindani mkubwa sana kwenye miaka hivi karibuni, lakini sio miongoni mwa klabu kubwa. Kwa hiyo ule uhasimu ambao upo ndani ya Libya, Al Nassr maybe sio miongoni mwa timu ambayo inatajwa hivyo. Lakini Libya pia kuna changamoto ya mpira wao. Of course walikuwa wanapitia changamoto hapa hata ya political instability. Kwa hiyo ule mpira wao umepoteza ile ladha ambayo mchezaji anaweza kufeel kwamba ana deni katika pitch. Kwa mazingira ya Tanzania sasa amekuja katika nchi ambayo Simba na Yanga ndio vioo vya nchi, ndio klabu ambazo zinahitaji maskhara, yani hamna kuleta utani kwenye klabu moja na klabu moja. When it comes kitu cha Yanga, Simba hatakiwi kutia mguu wake. When it comes kitu cha Simba, Yanga hatakiwi kutia mguu wake. Yani tupo kwenye hilo daraja. Sasa kwa sababu sisi kwetu mapenzi ya mpira yako juu, Watanzania wamegawanyika katika hayo matimu, watu wana pressure na matimu yao, kwa hiyo ile kauli inakwenda kumponza. Maybe angezungumzia Medeama, angezungumzia wakati yuko Al Nassr, isingekuwa na ukubwa kama ambavyo ukubwa wake umepatikana ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ana deni Jonathan Sowah ndani ya Simba, anatakiwa kuprove kweli kweli, afunge, sababu atakapofunga maana yake atakuwa anafunga na midomo pia ya wale ambao walikuwa hawamuhitaji kumuona ndani ya Simba. Otherwise basi anaweza kupitia kwenye kipindi kigumu. Upande wa pili ambao ningependa kuzungumzia kidogo ni kuhusu swala zima la discipline. Watu wanasema mchezaji ana nidhamu nini na vitu kama hivyo. Jonathan Sowah, kwa ripoti ambayo ipo kutoka Singida, ndani ya Singida, Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji wa nidhamu ya hali ya juu. Kuna tofauti wa nidhamu na hasira, temper. Temper anayo. Yes, hasira zipo, lakini nidhamu kwa maana ya training kwenye uwanja wa mazoezi, nidhamu yake ni ya hali ya juu. Katika camp nidhamu yake ya hali ya juu, lakini katika mazingira katika mazingira mengine unaona nidhamu yake kwa maana ya uwanjani katika pitch ana hasira, temper hiyo ipo. Na nikwambie tu kwamba Jonathan Sowah katika ile orodha ya top scorers wale walioongozwa kwa mabao katika season iliyopita, Jonathan Sowah anazidiwa na Jibril Sillah peke yake kwa kadi nyingi za njano. Jibril Sillah ameonyeshwa kadi za njano mara 6 katika full season. Jonathan Sowah ameonyeshwa kadi za njano mara 5 katika full season. Na hapo mind you, Jonathan Sowah ameingia nusu ya msimu. Sasa kwa sababu katika nusu ya msimu maybe wastani wa kadi zake angeingia mwanzoni mwa msimu, maybe angeonyeshwa kadi za njano 10. Huyo ndio Jonathan Sowah. Magoli kafunga magoli 13. Idadi kubwa ya magoli, anazidiwa tu na Jean Charles Ahoua magoli 16, Clement Mzize mabao 14. Wanafuata mabao 13 matatu kwa Leonel Ateba, kina Steven Desse Mukwala, yeye mwenyewe ni wachezaji ambao Prince Dube kadhalika wamefunga hayo idadi ya magoli 13. Kwa hiyo swala la scoring, good thing ni kwamba Simba anaenda kumchukua Jonathan Sowah ambaye tayari amesha click ndani ya ligi ya nyumbani kwa maana ya Tanzania NBC Premier League. Amefanya vizuri ndani ya muda mfupi ambao ameingia, licha kwamba ni nusu msimu, lakini performance yake ilikuwa kubwa, imekuwa kubwa kweli kweli. Hiki ni kitu ambacho wanakwenda kujivunia kwa daraja la juu mashabiki wa Simba. Huyu ni striker ambaye Fadlu Davids kaona anamhitaji, typical number 9, striker ambaye atasimama kituoni, anakupa huduma ya mabao, na yeye ni shahidi kwa sababu amewahi kucheza naye huyo katika ligi kuu, ameona jua daraja lake la ubora. Huyu ni striker ambaye utamkuta kituoni, tofauti na anavyocheza Steven Desse Mukwala ambao kimsingi watakuwa wote Katika safu ya kushambulia kwa maana striking pale nambari 10. Maanake huyu ni mchezaji ambaye utamwona ndani ya box on point, yupo kituoni, the like of Meddie Kagere kwa wakati ule, John Raphael Bocco ni sampuli ile ya wachezaji. Na hawa wawili kwa maana ya Sowah na Mukwala wanakwenda kukutana, waliwahi kukutana Ghana katika ligi kuu ya Ghana, Sowah akiwa na Medeama na huyu Mukwala akiwa na kikosi cha Asante Kotoko. Wanakwenda kukutana this time around wakiwa katika timu moja. Who is the best? Anyways, kwa mtazamo wako usajili wa Jonathan Sowah unauhitaji ndani ya Simba au unauonaje ndani ya Simba? Ni mchezaji wa miramba dume au mambo yamekuwa tofauti, au wewe unaona tofauti? Mtazamo wako weka katika comment section. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.